Uhali gani ndugu mtazamaji wa Mapya Uvira TV? Tuko pamoja na hapa katika uwanja wa IGT hapa, ama sema ukumbi, kisema kitu kama hicho hivyo. Tuko pamoja na shabiki, anasema yeye ni shabiki ndaki ndaki sana wa msanii Mr. Gave. Kwanza ningependa kujua alianza kumjua Mr. Gave toka siku gani? Lakini kabla ya yote ningependa kumsalimia kwanza. Kaka vipi?
Poa man.
Unaitwa nani?
Naitwa Benrose.
Eh bana, wewe kwa nini uko hapa?
Mimi nimekuja kutizama show ya Mr. Gave hapa.
Umeanza kumshabikia msanii Mr. Gave kutoka mwaka gani?
Tangu mwaka 2014 hivi.
Toka mwaka 2014.
Yeah.
Ni nyimbo gani ambayo unaipenda kutoka kwake?
Nyimbo nyingi sana.
Okay.
Zote zote nazipenda.
Na leo ungependa msanii Mr. Gave aanze kuperform nyimbo gani?
Nyimbo ni nyingi, alafu ana nyimbo nyingi ambazo ni nzuri sana tu.
Okay.
Yeah.
Bila shaka. Na kitu gani ambacho kinakufurahisha sana kwa msanii Mr. Gave?
Anajua kuimba man.
Okay.
Ni msanii bora.
Wewe ni shabiki namba moja.
Namba moja kama DC Mwijaku yani.
Au vipi?
Yani hivyo.
Eti.
Kweli kabisa.
Kitu gani ambacho kitakutenganisha na msanii ambaye ni Mr. Gave?
Kunitenganisha?
Kitu gani ambacho kitakutenganisha ili usimshabikiage tena?
Kifo tu.
Kifo tu.
Kifo kabisa.
Au vipi?
Kifo kabisa hapo.
Kaka, hata nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana man.
Asante sana.
Nampenda sana Gave.
Okay.
Hata kumpa dadangu naweza nikampa.
Au vipi?
Kweli kabisa.
Eba nakwambia iko tayari kumpata dada yake Mr. Gave. Eba wewe noma sana kaka.
Sana kabisa.
Nikushukuru sana kaka.
Shabiki kweli namba moja Uvira.
Eti. Asante sana, alikuwa pamoja na mimi Fundi Manyumba. Bado naendelea kukuletea tu habari. Hawa ni mashabiki wa msanii Mr. Gave. Anakuambia niko tayari kumpatia dada, yeye yuko tayari kumpatia dada yake kwa sababu ya Mr. Gave, na kitu ambacho kitamtenganisha ni kifo tu, hakuna kingine. Bila shaka nyuma kama ipo JMC, tuko pamoja sana bila shaka.